Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil. Ikiwa ni siku nyingine ya Jumamosi, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake vile vile kutukutanisha tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki tukiwa tayari kujifunza Quran. Kumbuka ya kwamba ni rihlatun usbu'iyya, hii ni safari ya kila wiki tukikutana katika kipindi hiki, sio kwa lengo lingine isipokuwa ni kwa lengo la kufundishana kitabu cha Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, katika barnamiji yetu ya kila siku, nimependa katika utangulizi wa halaka hii nitaje jambo fulani. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, katika siku hizi au zama hizi ambazo kwamba tunaishi, kwa kweli vifo vya ghafla vinakithiri. Vifo vya ghafla kila siku tunasikia vifo kama hivi. Mara tunasikia fulani amekufa. Kila siku tunapoamka au tunapojiwa na siku nyingine, lazima tutasikia habari za vifo. Na jambo hili la kufa ni lazima na ni wajibu kwa kila nafsi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lakini habari hizi za vifo au vifo kama hivi vya ghafla, lazima tuchukue ibra ndani yake, tuangalie tunajifunza nini ndani ya vifo kama hivi. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia katika aya kama hii kwa kutuambia, enyi mlio amini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na kila nafsi itazame kwa yale ambayo kwamba imeyatanguliza kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya Kiyama, siku ya akhira. Wattaqullah, na mcheni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika ya Allah ni mwenye habari ya yote yale ambayo kwamba mnayafanya. Kwa hivyo huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, akihusia kila nafsi, kila Muislamu, mume na mke, anahusiwa katika aya hii aiangalie nafsi yake, aketi na nafsi yake na itazame ni mambo gani ambayo kwamba ameyatanguliza kwa ajili ya siku ya kesho akhira, siku ya Kiyama. Ni siku ambayo kwamba yaumu la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba hayatomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Kwa hivyo kila Muislamu anataka au anatakiwa ajiandae na siku kama hii kwa matendo, atangulize matendo mema. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupa nasaha katika hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo kwamba anaipokea al-Imamu Muslim, akituelezea ni mambo gani yale ambayo kwamba yanakuja kumfaa yule mayit pale anapokufa. Kwa sababu mtu anapokufa vile vile matendo yake yanakuwa yameshakwisha, hana tena nafasi ya kutanguliza walau jema moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii ya Abi Huraira, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha mata ibnu adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath sadaqatun jariyah wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladun salihun yad'u lahu, rawahu Muslim. Kwa hivyo bila shaka tunahitaji hadithi kama hii, wala siyama katika zama zetu hizi ambazo kwamba kumekithiri vifo vya ghafla. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii ya kwamba anapokufa binadamu basi matendo yake yanakuwa ni yenye kukatika, illa min thalath, isipokuwa kwa mambo matatu. Akataja jambo la kwanza akasema sadaqatun jariyah, sadaka inayoendelea, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu ambayo kwamba ameiacha na ni yenye manufaa kwa watu, au waladun salihun yad'u lahu, au vile vile akawa na mtoto mwema ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwombea. Kwa hivyo haya ni mambo matatu lazima tujibidiishe kuyafanya. Tuangalie katika jambo gani miongoni mwa mambo haya matatu, imma kutoa sadaka inayoendelea kama vile kujenga msikiti, au vile vile kuchimba kisima. Haya ni katika sadaqatun jariya, au ilmun yuntafa'u bihi, au kuacha elimu ambayo kwamba ina manufaa kwa watu, au waladun salihun yad'u lahu, au vile vile kuwa na mtoto mwema ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukombea. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie husnul khatima na atupe umri katika maisha haya na atutakabalie matendo yetu yote yawe ni mema kwa ajili yake. Lakini sasa hivi mpenzi mtazamaji, baada ya utangulizi huu na kuregesha tena katika barnamiji yetu, barnamiji hii ya kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tukikutana katika kila wiki kwa lengo la kujifunza ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, ahkam hizi zikiwa ndizo msingi wa kuweza kuisoma Quran vizuri. Na rihla yetu ya leo insha Allah itaanzia suratu At-Tin na tutafikia mpaka suratul Qadr. Kwa hivyo tutakuwa na takriban sura hizi mbili ambazo kwamba tutazisoma katika sehemu ya kwanza, alafu tutaingia katika sehemu ya pili na kuangalia ahkam mbalimbali za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hizi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati zaidi, tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo ndiyo sehemu ya kuzisoma sura hizi mbili kwa siku ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-azim. Na mpenzi mtazamaji, hizi ndizo zilikuwa ni sura zetu kwa siku ya leo, ambayo ilikuwa ni Suratul Tin pamoja na Suratul Qadr. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia katika sehemu ambayo kwamba ndiyo muhimu zaidi, sehemu ambayo kwamba tunakuja kuangalia ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid. Na katika halaka iliyopita tulianza kuangalia mlango unaoitwa babu ahkamu nuni sakinati watanwin, tukizungumzia mlango ule ambao kwamba unazungumzia ahkam mbalimbali katika hukmu za annunu sakina watanwin, kwa sababu tulisema annunu sakina ama tanwin zinapokuja baada yake herufi 28 za alhijai, basi bila shaka herufi hizi annunu sakina au tanwin lazima itachukua hali tofauti tofauti, na tukasema ni hali nne au hukmu nne ambazo ziko katika mlango huu wa ahkamu nuni sakinati wat tanwin. Tukasema hukmu ya kwanza ilikuwa inaitwa al-idharu, alafu hukmu ya pili tukasema inaitwa al-idghamu, alafu hukmu ya tatu inaitwa al-iqlabu, alafu hukmu ya nne ndiyo inaitwa al-ikhfa'u. Kwa hivyo katika halaka iliyopita kwa taufiki ya Allah tuliweza kumaliza mlango huu kwa kuangalia hukmu yake ya kwanza. Tukaangalia hukmu hii ya al-idhhar, tukaizungumzia idhhar, tukaelezea maana ya al-idhhar lughatan wa istilahan, na vile vile tukataja herufi za al-idhhar. Tukasema al-idhhar lughatan ilikuwa inakuja kwa maana ya albayanu, kubainika. Al-idhharu lughatan bimaana albayanu, ni kule kubainika, lakini istilahan ni kule kuitamka herufi kutoka kwa makhraj yake pasi na kuzidisha katika ghunna. Kwa maana ni kule kuitamka na kuidhihirisha herufi hii ambayo kwamba tunaizungumzia an-nunu sakina. Kwa hivyo itakapodhihirika herufi kama hii ndio itaitwa hukmu ya al-idhharu. Na tukasema herufi za al-idhharu herufi zake ni sita, na ndizo zinazokuja katika neno hili al-hurufu al-halqiya. Al-hurufu al-halqiya as-sittatu, hizi ndizo herufi za al-idhharu. Tukasema ni al-hau walhamza walainu walhau walghainu walkhau. Hizi ndizo zilikuwa ni herufi za al-idhhar, herufi sita ambazo kwamba zinaitwa alhurufu alhalqiya as-sittatu. Sasa itakapokuja mojawapo mwa herufi hizi sita, imma alhamza ama alhau ama alainu ama alhau ama alghainu ama alkhau, zitakapokuja herufi hizi baada ya annunu sakina ama at-tanwin, ndipo ilikuwa tunapata hukmu inayoitwa al-idhharu. Ikawa ni wajibu kwetu kuidhihirisha hii annunu sakina ama at-tanwin. Tukatoa mifano mengi, lakini nitatoa mfano mmoja ambao utakuwa ni wenye kutukumbusha. Kwa mfano tukichukua neno yanha, yanha, tunakutana na annunu sakina katika neno hili yanha, alafu baada yake imekuja harfu lhau yanha. Kwa hivyo hukmu ambayo kwamba itapatikana hapa ni hukmu inayoitwa al-idhharu, kwa sababu imekuja alhau baada ya annunu sakina, na alhau ni miongoni mwa zile herufi sita ambazo kwamba zinaitwa alhurufu alhalqiya as-sittatu. Kwa hivyo hii ndiyo hukmu ya al-idhharu ambayo kwamba tumeiongelea katika halaka iliyopita, lakini katika halaka hii tunaingia katika hukmu ya pili, ikiwa ni miongoni mwa ahkam za annunu sakinati wat-tanwin. Ni hukmu ambayo kwamba inaitwa al-idghamu. Sasa tutaangalia maana ya al-idghamu lughatan wa istilahan. Tutakuja kuangalia taarif ya al-idgham lughatan wa istilahan, alafu vile vile tutakuja kuziangalia ni herufi gani za alhijai ambazo zitakapokuja imma baada ya annunu sakina ama at-tanwin tutapata hukmu hii ya al-idghamu. Alafu vile vile tutakuja kuangalia vigawanyo vya hukmu hii ya al-idghamu, alafu mwisho tutakuja kumalizia na maudhui nyingine ambayo kwamba kunapatikana herufi za al-idgham katika neno, lakini hatufanyi al-idgham, lakini badala yake tutafanya al-idhhar. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo kwamba napenda tuyaangalie katika halaka hii. Kwa hivyo kwanza tutaangalia taarif ya al-idghamu lughatan wa istilahan. Al-idghamu lughatan bimaana al-idkhalu. Unaposikia neno al-idgham katika lugha ya Kiarabu inamaanisha al-idkhalu, ni kule kuingiliana, kuingia kitu katika kitu kingine. Hii ndio maana ya al-idghamu lughatan. Lakini istilahan huwa idkhalu harfun sakinun biharfin mutaharrikin bihaythu yasirani harfan wahidan mushaddada. Hii ndio taarif ya al-idghamu istilahan. Huwa idkhalu harfun sakinun biharfin mutaharrikin, ni kule kuingia kwa herufi ambayo kwamba ina sakna, kuingia katika herufi ambayo kwamba ina haraka. Kwa maana ya karibu ni kule kuingia kwa annunu sakina katika herufi inayokuja baada yake, herufi ambayo kwamba ina haraka. Kwa hivyo itakapoingia herufi hii katika herufi inayokuja baada yake, alafu natija yake kukapatikana herufi moja yenye shadda, basi tutasema hapa kumepatikana hukmu inayoitwa al-idghamu. Kwa hivyo taarifu ya al-idghamu lughatan tumesema bimaana al-idkhalu, ni kule kuingiliana. Lakini istilahan huwa idkhalu harfun sakinun biharfin mutaharrikin bihaythu yasirani harfan wahidan mushaddada, ni kule kuingia kwa annunu sakina katika herufi inayokuja baada yake, na ni herufi ambayo kwamba ina haraka, alafu natija yake tukapata herufi moja ambayo kwamba ina shadda. Kwa hivyo hii ndiyo taarif ya al-idghamu lughatan wa istilahan.
Sasa tuje tuangalie ni herufi gani zinapokuja baada ya an-nunu sakina ama at-tanwin itatupa hukumu hii ya al-idgham. Yani ni herufi gani ambazo kwamba zitaifanya an-nunu sakina kuingia katika herufi hizi. Tumeangalia herufi sita za al-idhhar, kwa hivyo herufi hizi sita tutaziweka kando kwa sababu tumesema kuna herufi 28 za al-hijai ambazo kwamba zinapokuja baada ya an-nunu sakina wa tanwin ndipo tutapata hukumu hizi tofauti tofauti. Tukaangalia hukumu ya kwanza, hukumu ya al-idhhar ambayo herufi zake ni sita: hamzun fahaun thumma ainun hau muhmalatani thumma ghainun khau. Kwa hivyo ina maana tukitoa herufi sita miongoni mwa herufi 28 tutabaki na herufi 22. Kwa hivyo sasa hivi katika herufi hizi 22 tunataka kujua ni herufi gani kati ya hizi zinapokuja baada ya an-nunu sakina ama at-tanwin itatupa hukumu hii ya al-idgham. Sasa Waarabu katika matamshi yao inapokuja an-nunu sakina alafu baada yake zikaja herufi sita, herufi ambazo kwamba zinapatikana katika neno hili yarmuluna. Yarmuluna ni neno ambalo kwamba limekusanya herufi sita. Yarmuluna, alyau warra walmim walwaw wallam walmim. Yar, alyau warra, muluna walmim wallam walwaw wannun, ni herufi sita. Yarmuluna. Kwa hivyo Waarabu walikuwa inapokuja hii annunu sakina alafu baada yake ikaja herufi mojawapo ya herufi hizi sita, basi walikuwa wakifanya al-idgham, hukumu hii ya al-idgham, kwa maana annunu sakina hii wanakuwa wanaiingiza ndani ya herufi mojawapo ya herufi hizi sita, herufi ambazo kwamba ziko katika neno yarmuluna. Yarmuluna, neno lililokusanya herufi sita. Kwa hivyo inapokuja annunu sakina alafu baada yake ikaja harfu ya, hii annunu sakina itakuwa ni yenye kuingia katika harfu ya, alafu natija yake tutapata alyaul mushaddada, kama tulivyosema katika taarif, natija ya kuingiliana kwa annunu sakina na herufi mojawapo mwa herufi hizi sita za al-idgham, natija yake tutapata herufi moja yenye shadda. Kwa hivyo itakapokuja annunu sakina ama at-tanwin alafu baada yake ikaja mojawapo ya herufi hizi sita zinazopatikana katika neno hili yarmuluna, yarmuluna, basi bila shaka tutapata hukumu hii inayoitwa al-idghamu. Kwa hivyo kufikia hapa tumefahamu taarifu ya al-idghamu lughatan wa istilahan, na vile vile tumeshazifahamu herufi sita za al-idghamu. Kwa hivyo al-idhhar zilikuwa zina herufi zake sita, na vile vile al-idgham zina herufi zake sita. Kwa hivyo nukta ambayo kwamba tunataka kuingia sasa hivi, tuangalie ni vigawanyo mbalimbali vya hukumu hii ya al-idgham. Lakini kabla hatujaviangalia vigawanyo hivi, tupate video yetu ya kwanza, tumsikilize mtoto wetu wa leo akitusomea Quran ndani ya sura zetu hizi za leo insha Allah.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani.
Ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni. Jifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, umepata kumsikia ukhti yetu Aisha kutoka Tanzania. Mashallah, kisomo chake kwa kweli kilikuwa ni kisomo kizuri, na mimi napenda sana anavyosoma, wallahi wa billahi, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie ukhti Aisha. Na katika kisomo chake mashaallah, yani sitaki kumsifu, lakini anajaribu kuzichunga ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, na ndio maana anapata kusoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo ina maana tutakapozifahamu hizi ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, tutaweza kuisoma Qur'an vizuri kama alivyotusomea ukhti yetu Aisha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie katika kisomo chake, Allahumma amin. Lakini sasa hivi tunarejea tena katika hukumu yetu ya leo, tukiwa tunazungumzia hukumu ya pili miongoni mwa ahkam zile nne katika mlango wa an-nunu sakinati wat-tanwin. Na kabla ya kumsikiliza ukhti Aisha, ilikuwa tumeanza kuelezea taarif ya al-idgham lughatan wa istilahan, na vile vile tukazitaja herufi za al-idgham. Tukasema katika taarif lughatan huwa al-idkhalu, ni kule kuingiliana. Alafu istilahan tukasema huwa idkhalu harfun sakinun biharfin mutaharrikin bihaythu yasirani harfan wahidan mushaddada, ni kule kuingia kwa herufi ambayo kwamba ina sakna, yani kuingia kwa hii annunu sakina katika herufi inayokuja baada yake, herufi ambayo kwamba ina haraka, alafu natija yake tukapata herufi moja yenye shadda. Hii ndiyo hukmu ya al-idgham. Na tukasema herufi za al-idgham vile vile herufi zake ni herufi sita, na herufi zake zinapatikana katika neno hili moja, yarmuluna, yarmuluna, alyau warra walmim Lam walwaw wanun. Kwa hivyo hizi ndizo herufi sita za al-idgham. Lakini sasa hivi tuangalie vigawanyo vya hukumu hii ya al-idgham. Jua ya kwamba hukumu hii ya al-idgham inagawanyika katika aina mbili. Aina ya kwanza inaitwa al-idghamu bighunna, alafu aina ya pili inaitwa al-idghamu bighairi ghunna. Kwa hivyo hukumu hii ya al-idgham inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza al-idghamu bighunna, yani al-idgham inayoambatana na ghunna. Alafu kigawanyo cha pili ni al-idgham bighairi ghunna, ni hukumu ya al-idgham ambayo haina ghunna. Kwa hivyo miongoni mwa herufi hizi sita katika neno hili yarmuluna, ambazo kwamba ndizo herufi za al-idgham, lazima tuzigawanye herufi hizi sita ndio ili tupate vigawanyo hivi viwili. Kwa hivyo tutazigawanya hizi herufi sita katika makundi mawili ili tupate kundi la al-idghamu bighunna na kundi lingine la al-idghamu bighairi ghunna. Sasa al-idghamu bighunna herufi zake ni herufi nne. Al-idghamu bighunna herufi zake ni nne. Nazo herufi hizi nne vile vile zinapatikana katika neno yanmu, yanmu, yani alyau wan-nun walmim walwaw. Kwa hivyo hizi ni herufi nne ambazo kwamba ni za al-idghamu bighunna. Ina maana tumebakisha herufi mbili ambazo ndizo zitakuwa katika kigawanyo cha pili cha al-idghamu bighairi ghunna, na herufi hizi mbili ni allamu warra, allamu warra. Kwa hivyo herufi nne yanmu, alyau wanun walmim walwaw ndizo herufi za al-idghamu bighunna. Alafu herufi hizi mbili allamu warrau ndizo herufi za al-idghamu bighairi ghunna. Kwa hivyo iko wapi tofauti baina ya al-idghamu bighunna na al-idghamu bighairi ghunna? Ili tufahamu hivi, lazima tujikumbushe kwanza makhraj ya an-nunu sakina. Tulisema katika halaka iliyopita kwamba an-nunu sakina makhraj yake ni tarafu lisani, inatoka katika ncha hii ya ulimi na kushikana na ufizi wa juu. An-nunu sakina inatoka katika tarafu lisan, alafu ikashikana na ufizi wa juu. Alafu vile vile herufi hii inaambatanwa na ghunna. Kwa hivyo makhraj ya an-nunu sakina ni tarafu lisan, lakini vile vile inaambatanishwa na ghunna. Kwa hivyo hii ndiyo makhraj ya an-nunu sakina. Sasa tutakapokuja kusema al-idghamu bighunna, ina maana an-nunu sakina inakuwa inaingia katika herufi inayokuja baada yake, lakini hii sifa ya ghunna vile vile ikabaki, kwa sababu tumesema herufi hii ya an-nunu sakina ni herufi ambayo kwamba ina sifa ya ghunna. Kwa hivyo itakapobaki sifa hii ya ghunna, basi tutapata aina hii ya kwanza ya al-idghamu bighunna. Alafu itakapokosekana sifa hii ya ghunna, ndipo tutapata al-idghamu bighairi ghunna. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo.
Naam, huyu alikuwa ni ukhti Aisha kwa mara ya pili akiwa anatusomea Suratul Qadr, na kama mlivyokisikia kisomo chake, wallahi mimi sina taaliq, ni kisomo ambacho kwamba ni kizuri, amechunga ahkam zote katika sura hii Suratul Qadr. Na kabla ya kutusomea Suratul Qadr, ilikuwa tunaangalia vigawanyiko viwili vya al-idgham, hukumu hii ya al-idgham. Tukasema al-idgham inagawanyika katika sehemu mbili, kuna al-idghamu bighunna na al-idghamu bighairi ghunna. Tukasema herufi za al-idghamu bighunna, idgham ambayo kwamba inaambatanishwa na ghunna, herufi zake ni nne. Yanmu, herufi zake ni nne. Yanmu, alyau wan-nun walmim walwaw. Kwa hivyo itakapokuja an-nunu sakina ama at-tanwin, alafu ikaja imma alya ama an-nun ama almim ama alwaw, basi tutapata al-idgham bighunna, tutapata hukumu hii ya al-idgham. Lakini vile vile lazima tuisikie ile ghunna ambayo kwamba ilikuwa ni katika sifa ya an-nunu sakina. Alafu tukasema kigawanyo cha pili ni al-idghamu bighairi ghunna, herufi zake ni mbili, allamu warra. Kwa hivyo itakapokuja an-nunu sakina alafu imma ikaja harfu lam ama harfu ra, tutapata hukumu hii inayoitwa al-idghamu bighairi ghunna. Ina maana ile sifa ya ghunna ambayo kwamba ilikuwa katika makhraj ya an-nunu sakina itapotea, hatutoifanya ghunna. Kwa hivyo sasa hivi tuchukulie mifano ili tupate kufahamu zaidi hukumu hii ya al-idgham. Tuangalie mifano ya al-idghamu bighunna na al-idghamu bighairi ghunna. Tukianza na al-idghamu bighunna, na harfu yake ya kwanza ni harfu ya. Kwa mfano katika Quran, katika aya faman ya'mal, imekuja faman ya'mal, imekuja an-nunu sakina katika neno faman, alafu imekuja harfu ya ambayo ni miongoni mwa herufi nne za al-idghamu bighunna. Ndio maana tutasoma faman ya'mal, faman ya'mal. Ile ghunna ambayo kwamba ilikuwa katika an-nunu sakina lazima itabakia. Kwa hivyo hii ndio al-idgham bighunna. Alafu tukichukulia mfano wa al-idghamu bighairi ghunna katika kwa mfano harfu ra, kwa sababu tumesema al-idghamu bighairi ghunna herufi zake ni mbili, al-lam wa ra. Kwa hivyo tukichukulia mfano wa harfu ra, min rabbika, min rabbika, imekuja min alafu imekuja rabbika. Kwa hivyo katika kusoma tutasoma min rabbika. Hii anunu sakina itakuwa ni yenye kuingia katika harfu ra na vile vile ikakosa sifa yake ya ghunna, ndio maana tukaiita al-idghamu bighairi ghunna. Kwa hivyo hivi ndivyo vigawanyo vya hukmu hii ya al-idgham, al-idghamu bighunna na al-idghamu bighairi ghunna. Lakini sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuingie upesi upesi katika Suratul Qadr, tuchukulie mfano wa hukmu yetu hii ya leo, hukmu ya al-idgham. Kwa mfano katika aya ya 3, Lailatul Qadri khayrun min alfi shahr, khayrun min alfi shahr. Tuangalie maneno haya mawili, Khairun min. Katika neno la kwanza khairun tunakutana na tanwin, alafu baada yake imekuja harful mim, na tunajua ya kwamba harful mim ni miongoni mwa herufi za al-idgham na ni miongoni mwa herufi nne za al-idghamu bighunna. Ndio maana hapa tutafanya hukmu ya al-idghamu bighunna, lazima tufanye ghunna. Tutasoma Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, khairun min alfi shahr. Kwa hivyo huu ni mfano wa hukmu yetu hii ya leo, hukmu inayoitwa al-idghamu, na tena katika sehemu hii imekuja al-idghamu bighunna. Kwa hivyo kwa mukhtasar, katika halaka ya leo tumeangalia taarif ya al-idgham, tukaangalia taarif ya al-idgham lughatan wa istilahan, tukasema lughatan bimaana al-idkhalu, kuingiliana, na istilahan ni kule kuingia kwa an-nunu sakina katika mojawapo ya herufi zile sita za al-idgham, alafu natija yake tukapata herufi moja ambayo kwamba ina shadda. Na hata ukirejea katika mfano huu katika Suratul Qadr, mfano ambao kwamba tumeutoa khairun min, utakuta kwamba mim imekuwa na shadda kwa sababu tumepata hukumu hii ya al-idghamu bighunna. Alafu tukazitaja herufi za al-idgham, ni herufi sita ambazo kwamba zinapatikana katika neno yarmuluna. Alafu tukamalizia kwa kuangalia vigawanyo viwili vya hukumu hii ya al-idgham, tukasema al-idghamu bighunna na al-idghamu bighairi ghunna, ambayo al-idghamu bighunna herufi zake ni nne ambazo kwamba zinakuja katika neno yanmu. Alafu kigawanyo cha pili ni al-idghamu bighairi ghunna ambazo kwamba herufi zake ni mbili. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, sina budi isipokuwa kusimama, lakini tukutane katika halaka ijayo tukiendeleza sharh katika mlango huu, babu ahkamu nuni sakinati watanwin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.